Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, mkutana kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na mwanadada Zari the Boss Lady. Mange Kimambi ameweza kuelezea kwa kina na kwa mapana kuhusiana na ile surgery ambayo kaifanya mwanadada Zari the Boss Lady ya dimples. Sasa unajua Zari akicheka dimples zinaonekana. Kwa hiyo wanakuambia pesa imetumika kwa ajili ya kujitengeneza awe na dimples. Siku hizi kama tunavyosema siku zote, ukiamua kuwa unavyotaka basi unakuwa. Ni pesa yako tu. Wewe ulizaliwa bila mwanya, ukiamua kuwa na mwanya unakuwepo nao. Ulizaliwa bila dimples, ukiamua kuwa na dimples basi unakuwa nazo tu. Kuna watu ambao wenyewe wako natural, lakini sasa kuna wengine ambao ni artificial. Unajitengeneza na unakuwa vile ambavyo unataka kuwa. Zari the Boss Lady ni miongoni mwa wanawake ambao wameamua kujitengeneza ili kujiweka safi safi na wawe kama ambavyo wao wanataka kuwa. Sasa Mange Kimambi amekuja kuposti video ya mwanadada Zari the Boss Lady kwenye page yake ya Instagram. Video hiyo ikimuonyesha mwanadada Zari sasa ni mtu wa dimples, lakini pia sio video, akaposti na picha ambayo ikimuonyesha yuko na huyu bwana wake ambaye ni Shakibu, wako wawili na dimples kama lote. Zari the Boss Lady anakuambia sasa hivi anajivunia tu, anafurahia kuwa na dimples na yuko vizuri kwelikweli. Sasa Mange Kimambi akaposta kusema kwamba nyie shoga yangu kaweka dimples, alafu akacheka asema hapana ise, kama kuna mtu yuko uncomfortable in her own skin ni huyu aise. Kuweka wowowe yeye, kubana tumbo ni yeye, kuchonga miguu ni yeye, sindano za lipsi ni yeye, kuweka dimples ni yeye. Huyu kuna siku ataingia operating room na hatoamka tena. Hizi surgery ni nyingi, alafu anazifanya tofauti. Hiyo age yake pia sio nzuri kabisa, kupigwa visu, kupigwa nusu kapuni hovyo hovyo. Ila bora dimples zake ni nzuri, sio kama zile za Mnalavu zilikuwa kama zimepigiliwa na msumari. Yaani kishimo hakieleweki. Dimples za Bitukinao ni nzuri, ila zikae sasa, sio zipotee kama za Mnalavu. Walichokosea ni location ya dimples. Walichokosea ni location ya dimples, lakini ziko vizuri mno. Bitukinao kinachofanya anahangaika kutwa na masajali ni sababu ya kutoka na vitoto vidogo. She is trying to keep up with their young looks. Angekuwa anatoka na wazee kama sisi wenzie, wala singekuwa na hizi pressure kama mimi hapa jamani. Jamaa yangu kanipita miaka 22, yani ananiona mimi ni mtoto kwake. Sasa unadhani ninawaza surgery? Ila ningekuwa natoka na vijana wa miaka 30, najua visichana vya miaka 20 na 30 vinamtaka. Si kila siku asubuhi ningekuwa najiangalia kwenye kioo kutafuta kunyanzi la kurekebisha. Ila naishi kwa amani. Naishi kwa amani ya roho. Jamaa yangu ananiona mtoto mbichi kabisa na kunidekeza juu. Ananiita African Princess mara 100 kwa siku. Sio hata African Queen, ananiona sijafika umri wa kuitwa queen, basi nabaki ka princess nyie. Ila mimi sijawahi kuwaelewa wamama kama Zari, wai wanahangaika na vitoto, tena vitoto havina hata shilingi 5 bank. Ukiuliza kisa ni nini, sababu ni mbili, moja, na yeye aonyeshe kwenye social media ana bwana wa kumdinya. Namba mbili, ni genye zake. Hizo genye kali mpaka unatiwa na kitoto kidogo unaweza kuzikaza kukizaa, halafu bado unakihonga. Sidhani kama nitawahi kuzipata mpale mimi. Mimi mwanaume wa kunipa genye ni mwenye hela ndefu tu kwa kweli. Bila hela tendo lenyewe naliona ni bonge la kero. Ila kama hela ipo uwi dudu naililia kabisa yani. Yani hata sasa hivi niko na hela zangu mwenyewe, ila bado nataka bwana anizidi maokoto. Tena anizidi kweli kweli. Asinizidi maokoto simtaki. Bora nikawa single nijijue sina mwanaume kuliko kuwa na mwanaume asiyekuwa na maokoto ya kueleweka.
Huyu ni dada wa taifa akimwambia Zari kwa nini Zari anaamua kudeti na vijana wadogo, kwa nini Zari anaamua kutafuta wanaume ambao kiukweli ukiangalia amewazidi umri. Yeye anakwambia mwanaume wake ambaye yupo naye Mange Kimambi, mwanamume yaani Mange amezidiwa miaka 22. Kwa hiyo Mange Kimambi kama na miaka 43, basi mwanaume ana miaka 65. Ni mzee kweli kweli. Kwa hiyo anakwambia ndio maana yeye hawezi kukaa kwanza kufikiria kufanya surgery, kwa sababu mwanaume tayari yupo naye na mwanaume yuko comfortable na yeye, anafurahia kweli kweli uwepo wa kwake Mange Kimambi, akimuita ni African Princess kwa sababu anamuona ni katoto kadogo kabichi. Kwa hiyo lazima kidogo yule mwanaume amuone ni wa thamani sana. Wasa kwamba huyu akaja kumwambia kwamba all the physical pain she's put herself, kwa kweli anajilazimisha kuonekana bado ni mdogo yani, lakini umri wake umeshakwenda. Zari sijui atakuwa lini, Zari sijui atakuwa lini, yani akili zake ni za kitoto mno. Za Love zilikuwa za 3,000 zile jamani, sijui unajua. Kungekuwa na surgery ya kupunguza umri angefanya awe na miaka 26, lakini kwa sababu haipo ndio maana anakomaa na hiyo miaka alionayo. Wasema would like to know about her age. Wasi kwamba passport yake inasema amezaliwa 1978, lakini yeye siku zote anasema amezaliwa 1980. She is 45, boyfriend wake ana miaka 30, kwa hiyo anamzidi miaka 15. Sasa mnahangaika mimi na dimples mpaka natamani kugawa, alafu hizi sie kwetu mpaka wanaume na watoto wetu tunaozaa alama za dimples wapo nazo, ila Zari sasa maskini wa Mungu anahangaika kupata dimples ambazo hata sio dimples za ukweli. Kiukweli ni aibu kubwa mno kwa huyu mwanamke kama Zari the Boss Lady kung'ang'ania madimples, kung'ang'ania simanini, inakuwa haipendezi kwa kweli, ni aibu kubwa mno. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio maoni gani kwa comment yako hapo, kama sio kama mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii Watu 2gether Online, basi usisahau kusubscribe kabisa na kufollow zote sisi tupita nazo kila wakati. Tutaona baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me again.